Taarifa kubwa kutoka nchini Kenya, tunaambiwa kwamba homa ya nyani imeingia nchini Kenya. Mgonjwa wake wa kwanza amethibitishwa. Kenya imethibitisha kisa cha kwanza cha maradhi ya homa ya nyani maarufu kama monkeypox katika eneo la kusini mashariki mwa nchi hiyo inayopakana na Tanzania. Virusi hivyo vimegunduliwa na mtu aliyekuwa akisafiri kutoka Uganda hadi Rwanda kupitia Kenya. Wizara ya Afya imesema kwamba msongamano mkubwa wa watu kati ya Kenya pamoja na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, anasema kwamba yanaleta hatari kubwa ya kuenea kwa ugonjwa huo katika eneo hilo. Kupitia katika katibu wa Wizara ya Afya, wizara hiyo imesema kuwa inashirikiana na serikali pamoja na kaunti ili kuhakikisha kuwa maradhi hayo yanazuiliwa haraka iwezekanavyo. Wasiwasi umeongezeka kuhusu kuenea kwa aina mpya ya hatari ya maradhi hayo katika eneo la Afrika Mashariki. Maambukizi mengine ya ugonjwa huo pia yameripotiwa nchini Kongo, Burundi pamoja na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Homa ya nyani ambayo zamani ilijulikana kama monkeypox ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya monkeypox. Unaenezwa kwa kugusana moja kwa moja na ngozi iliyoambukizwa, kwamba unaweza pia kupitishwa kupitia mate mtu anapokohoa. Dalili hii anasema ni pamoja na upele wa ngozi, vidonda mdomoni pamoja na sehemu za siri. Kawaida hutibika bila matatizo ndani ya wiki 2 au 4. Hata hivyo, maambukizi sugu yanahitaji matibabu maalum. Ushauri kwa umma. Wanasema Wakenya wametakiwa kufuata masharti ya kiafya katika maeneo ya umma ili kujilinda binafsi, familia zao pamoja na jamii kutokana na kuenea katika zaidi ugonjwa huo. Waoshe mikono kwa sabuni pamoja na maji mara kwa mara. Walio na dalili wametakiwa kufuata ushauri wa kiafya na kuzuia kushikana na watu wengine ili kuzuia maambukizi kabla ya kwenda katika kituo cha afya kilichopo karibu. Kuzuia kushikana kimwili na mtu anayeshukiwa kuwa na maradhi hayo. Homa ya nyani ni maradhi gani? Aina mpya ya virusi vya homa vya nyani Mpox imeenea kwa haraka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wataalamu wanasema ni aina hatari zaidi iliyoshuhudiwa. Maradhi hayo ambayo zamani yaliitwa monkeypox yameenea katika sehemu za magharibi na kati mwa Afrika, na kesi imekuwa ikiongezeka katika bara hilo kwa miongo kadhaa. Mwaka wa 2022 janga la ulimwengu la homa ya nyani liliathiri Ulaya, Australia, Marekani pamoja na nchi nyingine nyingi. Ugonjwa wa Mpox umesababishwa na virusi vya monkeypox, familia moja ya virusi na ndui, ingawa si kali sana. Virusi hivi awali vilisambazwa kutoka kwa wanyama hadi kwa wanadamu na hupatikana zaidi katika nchi zilizo karibu na misitu ya mvua ya kitropiki. Katika maeneo hayo kuna maelfu ya wagonjwa na mamia ya vifo kutokana na ugonjwa huo kila mwaka, na watoto chini ya umri wa miaka 15 wameathirika zaidi. Kuna aina mbili kuu ya virusi vinavyojulikana kuwepo. Hali mbaya zaidi imesababisha mlipuko wa kawaida kimataifa mnamo mwaka wa 2022 ambao ulienea kwa karibu nchi 100 ambazo hazikuwahi kukumbwa na virusi hivyo. Aina ya pili wanasema hatari zaidi ipo katika Afrika ya Kati ambayo ni aina mpya iliyogunduliwa hivi karibuni nchini Kongo. Aina hizi mbili hubeba hatari tofauti za ugonjwa pamoja na vifo. Dalili za awali ni pamoja na homa, maumivu ya kichwa, uvimbe, maumivu ya mgongo pamoja na misuli kuuma. Mara baada ya homa, upele unaweza kutokea. Mara nyingi huanza kwenye uso kisha huenea kwenye sehemu nyingine za mwili. Mara nyingi viganja vya mikono pamoja na nyayo za miguu. Upele ambao unaweza kuwasha au kuumiza sana hubadilika na kupitia hatua tofauti kabla ya hatimaye kutengeneza kipele ambacho hutumbuka baadaye. Vidonda vinaweza kusababisha makovu. Maambukizi kawaida huisha yenyewe na huduma kati ya siku 14 mpaka 21. Kesi mbaya zinaweza kutokea kwa kushuhudia vidonda anakuambia vikishambulia mwili mzima na haswa mdomo, macho na sehemu za siri. Je, huenea kiasi gani? Mpox huenea Kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mwingine kwa kuwa karibu na mtu aliyeambukizwa, ikiwa ni pamoja na kupitia ngono, kugusana ngozi na kuzungumza au kupumua karibu na mtu mwingine. Virusi vinaweza kuingia mwilini kupitia ngozi hiyo pamoja na michubuko, njia ya upumuaji au kupitia macho, pua na mdomo. Inaweza pia kuenea kwa kugusa vitu ambavyo vilishikwa au kutumiwa na mtu mwenye virusi hivyo kama vile matandiko, nguo pamoja na taulo. Kugusana kwa karibu na wanyama walioambukizwa kama vile nyani, panya na micharuko. Wakati wa mlipuko wa kitaifa mnamo mwaka wa 2022, virusi vilienea zaidi kupitia mawasiliano ya ngono. Mlipuko wa sasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unasukumwa na mawasiliano ya ngono, lakini pia umepatikana katika jamii nyingine. Kesi nyingi mara nyingi hupatikana kwa watu wanaofanya ngono mbali na wanaume wanaofanya ngono na wanaume wenzao. Watu walio na mapenzi kadhaa au wapenzi wapya wanaweza kuwa karibu na hatari zaidi. Lakini mtu yeyote ambaye ana mawasiliano ya karibu na mtu aliye na dalili anaweza kupata virusi pamoja na wafanyakazi wa afya na wanafamilia. Ushauri ni kuepuka kugusana kwa karibu na mtu yeyote mwenye Mpox na osha mikono yako kwa sabuni na maji ikiwa virusi viko katika jamii yako. Wale ambao wana Mpox wanapaswa kujitenga na wengine hadi vidonda vyao vyote vitakapopona. Mpira wa kiume unapaswa kutumika kama tahadhari wakati wa kufanya ngono kwa wiki 12 baada ya kupona. Tiba iliyoundwa kutibu ndui inaweza pia kuwa ni muhimu katika kutibu homa ya nyani, lakini wanasema kwamba kuna utafiti mdogo kuhusu jinsi inavyofaa. Mlipuko wa Mpox inaweza kudhibitiwa kwa kuzuia maambukizi. Njia bora ya kufanya hivyo ni kwa chanjo. Kuna chanjo tatu ambazo zipo, lakini ni watu walio hatarini tu au ambao wamewasiliana kwa karibu na mtu aliyeambukizwa kwa kawaida wanaweza kupata. WHO sasa haipendekezi kuchanja watu wote. Majaribio zaidi ya chanjo dhidi ya aina hiyo ya Mpox yanahitajika ili kuelewa ni kiasi gani watu wana ulinzi wa kutosha.